Bana, leo katika kuzurura nimekuta mtu kaanza kilosa au sumu ya pandu lakini kafungwa yeye. Mchezo ulikuwa hivi, alianza sumu ya pandu akaleta kama kawaida, jamaa kaja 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 kaja. Sasa hapa jamaa alileta hii kete hivi. Huyu mwenye nyeupe yeye akawa amekelemisha bao kwamba lazima amalize huu mguu. Kwa hiyo jamaa akamtema hapa, afu akashtua hivi. Bwana, hapo draft ilikuwa limekuwa gumu sana. Mwenye nyeupe alifungwa. Sasa hapa nataka nionyeshe sare yake chap chap. Ukitokea hapa kabla ya kumaliza, yeye akishaweka hii, akibadili, akiweka hii unaweza ukaenda naye sawa, ukamaliza akipaki ndio ujiachie huku. Ila sasa kama hivyo alivyoweka hii, usimalize mguu wewe hapo, ujiachie moja kwa moja. Hapo moja kwa moja yeye itabidi kwanza aombe hapa hivi. Akiomba utakinga tu kama kawaida. Sasa pia yeye hapo kete nzuri ya kucheza ili apate matokeo, anakupa hapo hivi. Kwa maana ukila hivi atakula. Ukitoka hapo asiende anapiga hapa kati hapa. Utakula, atapiga mbili hivi anaenda kingi. Kwa hiyo sasa, kwa maana yake akishakupa hapa inabidi ule huku. Akishtua hapa sasa ndio unatoka na hii. Maana yake hapo inabidi utafute sare, ameshakushtukia. Atakula hivi alafu unasukuma hii hapa. Hiyo ndio step. Ukisiposukuma hiyo atakusumbua. Kwa hiyo atakula, atakula. Akitoka hii unamfunga hata yeye. Kwa hiyo hapa yeye akitoka hii pia ni sio nzuri, yani atakuwa atafuti ushindi. Utakuwa unaweza ukamfunga. Kwa hiyo ataweka hapa hivi. Akiweka hapo sasa ngoma inakuwa inabadilika tena, wewe mwenye nyeupe unatafutwa. Kwa hiyo unachokifanya hapo unajiachia hapo. Akila hadi hapa unakula huku. Sasa yeye hapo akisema aende kingi, wewe utatoka tu. Akizuia hapo unapiga hizo mbili. Unapiga mbili, yeye atakula, wewe utachukua hii hapa. Sare hiyo. Nyingine, ukishakuja hapo akisema labda ajiachie huko, unaenda tu. Akitumbua hapo, kwa hiyo ni sare tu hapo, hamna kitu hapo. Yaani ni sare tu. Bana. Kwa hiyo hiyo ndo sare yake kama mtu akibadilika pale mwanzoni.